Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anapinga matakwa ya hivi punde ya rais wa Marekani Donald Trump juu ya Ukraine kwamba ombi la rais huyo ni la kutaka madini ya ardhini adimu badala ya msaada, akisema ni ubinafsi sana. Kansela huyo ameeleza. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amekemea matakwa ya rais wa Marekani Bwana Trump kwamba Ukraine iwape Marekani madini ya thamani ili waendelee kuungwa mkono na kuutaja msimamo wake kuwa ni ubinafsi sana. Trump alipendekeza siku ya Jumatatu kwamba Marekani inapaswa kudai ufikiaji wa rasilimali za ardhi adimu za Ukraine kama sharti la usaidizi wa kijeshi kutoka Washington ambayo hadi sasa imefikia makumi ya mabilioni ya dola. Alidai kuwa Marekani imetoa msaada zaidi wa kijeshi na kiuchumi kwa Ukraine kuliko mataifa ya Umoja wa Ulaya na kuongeza kwamba tunatazamia kufanya makubaliano na Ukraine ambapo watapata kile tunachowapa kwa ardhi yao adimu na mambo mengine. Wazo hilo hata hivyo lilizua ukosoaji mkubwa kutoka kwa Olaf Scholz ambaye alidai kuwa ingekuwa ya ubinafsi sana kutumia rasilimali za Ukraine kwa ajili ya kuwapa ufadhili na misaada mingine ya kiulinzi. Badala yake, kansela huyo alisema kwamba faida kutokana na madini adimu inapaswa kutumika kwa marekebisho ya baada ya migogoro ya Ukraine. Ni kuhusu Ukraine kuweza kufadhili ujenzi wake. Ilikuwa ni katika mkutano usio rasmi wa kilele wa Umoja wa Ulaya uliofanyika huko Brussels, akisema kwamba hizi ni kazi kubwa unapozingatia uharibifu mkubwa. Kwa hiyo rasilimali za nchi zitumike kufadhili kitu kinachohitajika baada ya vita. Ukraine ina akiba kubwa ya madini ya nadra duniani ikiwa ni pamoja na lithium, titanium na graphite ambayo ni muhimu kwa viwanda mbalimbali vya teknolojia ya juu. Maoni ya Trump yalikuja baada ya kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwenyewe kuashiria nia ya kushirikiana na wafuasi wa Magharibi kuhusu rasilimali hizi. Moja ya hoja zake ni kile kinachoitwa mpango wa ushindi, ni pamoja na matarajio ya makubaliano maalum na nchi za Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani juu ya ulinzi wa pamoja wa rasilimali muhimu zinazopatikana nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na uwekezaji wa pamoja na matumizi ya baadaye ya uchumi unaolingana na kile kinachotolewa. Mwezi Novemba, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alidai kuwa watunga sera wa Marekani wanataka kuweka udhibiti wa Ukraine kutokana na uwezo wake mkubwa wa kiuchumi, akisema kuna mapambano ya rasilimali na hatimaye mapambano ya ushawishi. Lavrov alisisitiza kuwa Urusi haipiganii rasilimali za Ukraine bali kwa ajili ya wakazi wake. Tunajali watu, sio mali asili ambayo baadhi ya watu nchini Marekani wangependa kujichukulia wenyewe, na tungependa kuwa na wa Ukraine kama watumishi wanaoketi kwenye maliasili hizi, alisema. Hata hivyo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump ni mtu mwenye tamaa, na wakati huu badala ya kuisaidia Ukraine amepatwa na tamaa za kutaka madini yaliyopo nchini Ukraine ndio atoe msaada. Huo hautakuwa msaada, bali itakuwa ni biashara katika kipindi hiki. Basi hayo ndio maneno ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Bila shaka umeweza kufahamu kile ambacho amekieleza kansela wa Ujerumani Olaf Scholz juu ya kauli iliyotolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika kuhakikisha anaisaidia Ukraine, akisema lazima Ukraine waweze kutoa chochote, lakini hasa watoe madini yao yaliyopo ardhini ambayo ni ya thamani sana. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia bila kusahau kusubscribe ikiwa bado hujafanya hivyo, kwani utakuwa wa kwanza kupata habari hizi pale tu tunapozitoa. Mimi naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.